Shirikisho la Muziki Tanzania leo limetoa taarifa kufuatia kwa kuwepo kwa kutoelewana kwa sababu wadau mbalimbali kutopendezwa na uteuzi waliofanya wa kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho hilo. So kuna taarifa ambayo inasema Tanzania Music Federation kwa umma tarehe 18 mwezi wa 3 2022. Tangazo kwa umma, nafasi ya msemaji mkuu wa shirikisho la muziki Tanzania. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Siku za karibuni SMT lilimteua Steve Nyerere kuwa msemaji mkuu wa shirikisho, kitendo ambacho kimepelekea kuzuka kwa mikanganyiko, sintofahamu na minong'ono ya hapa na pale kutoka kwa wadau mbalimbali wa tasnia yetu ya burudani. SMT limeona ni vyema kuyapa kipaumbele maoni ya wadau kwa kuitisha kikao cha dharura ili kupata muafaka wa maridhiano ya pamoja juu ya teuzi hii. Baada ya maelezo hayo machache, tunaomba wadau na wasanii wajiunge na vyama vyao, kisha wajitokeze kwa wingi Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 3 2022 pale Jangwani Sea Breeze Resort kuanzia mida ya saa 3 kamili asubuhi ili tupate muafaka wa jambo hili. Wako katika ujenzi wa taifa, Farid Kubanda. Unaweza kumuita Fid Q kutoka katika shirikisho la muziki Tanzania. Na tumeweza kuona wadau wameweza kupewa fursa hapa ya kujitokeza Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 3 na ni saa 3 ili waweze kupata muafaka kamili, na huenda labda, naulia tena jamani, huenda labda hata uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania ukainguliwa. Yes. Una mtazamo gani juu ya nchi? Basi na wewe unaweza kuonyesha komenti yako na mimi baadaye baadaye kuweza kuipitia. Mimi naitwa Official LizymahTv wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu.